Naitwa Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti Tanzania Labour Party TLP. Nipo hapa kuwatangazia mkutano mkuu wa kuijaza nafasi ya mwenyekiti iliyoachwa na marehemu Augustine Lyatonga Mrema. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, walioko Tanzania bara na visiwani, naomba niwahamasishe, najua mnafahamu kwa njia ya simu, lakini leo natangazia Watanzania wote, wapenzi wote wa demokrasia, wananchi, marafiki wajue kwamba tuna kazi moja tarehe 29 mwezi wa 6, ukumbi wa Lego saa 4 asubuhi. Tutakuwa tunaijaza nafasi yetu ya kuweza kumtafuta mwenyekiti ambaye atavaa viatu vya Augustine Lyatonga Mrema. Wote mnajua kwamba Mheshimiwa Mrema alikuwa ni mwanzilishi wa mageuzi nchini Tanzania, mpiganaji, mpinga rushwa, mwanasiasa hodari aliyohamasisha Watanzania wengi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa kweli na sisi kama Tanzania Labour Party wamejitokeza mashujaa, mademenari wa siasa ambao wanaweza wakavaa viatu vyake. Na uchaguzi huo ambao wanagombea, tunaanza na katibu mkuu wa chama Richard Rimo, Shadrack Richard Rimo. Tunakuja wa pili ni Stanley Ndamgoba, watatu ni Engineer Ivan Maganza, huyu ni kijana, na kama mnavyojua tathmini ya mwaka huu, tathmini ya sensa iliyofanyika kwamba vijana ndio wengi Tanzania. Na sisi kama chama tunataka tuwapime vijana. Vijana katika vyama vingi walikuwa wanaonekana ni vijana bado wadogo. Lakini tukiwajenga vijana, tukawafundisha siasa, tukawapima, tunaweza tukawakabidhi vyama vyetu ama tukawakabidhi taifa letu. Mradi tuwafundishe maadili, tuwafundishe utendaji kazi. Vijana wao wanakimbia, damu bado inachamka. Nakumbuka kuna msanii mmoja aliweza kuimba wimbo wa kusema vijana ni maji ya moto. Kwa hiyo huyu Engineer Stanley Maganza amechukua fomu ya kugombea. Tunaye Kinanzalo Mwanga. Mtu wa tano ni Abu Changaa. Hao wote wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kujaza nafasi ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, ambao uchaguzi huo utafanyika tarehe 29 mwezi wa 6 saa 4 kamili ukumbi wa Lego Hotel. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kama chama cha Tanzania Labour Party, mimi makamu mwenyekiti pamoja na makamu Zanzibar, tunapenda tuwakaribishe sana wajumbe wote kutoka Zanzibar, Pemba, wajumbe wote wa bara, wajumbe wote mnajijua, kila mkoa wanakuja wajumbe watano. Mwenyekiti na katibu wa mkoa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hao ndio wanaotengeneza mkutano mkuu wa Tanzania Labour Party. Tunawakaribisha sana, karibuni mjini Dar es Salaam. Sasa hivi si joto sana kama mnavyokuwa mnadhani. Karibuni, tutawapokea pale makao makuu kuanzia tarehe 28, 29 tunaingia ukumbini. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia muweze kusafiri salama salimini huko mtokako, na sisi tutawapokea salama tuweze kumaliza hii kazi yetu. Kwa Watanzania na marafiki wenzetu, bado tunaendelea kuomba michango. Bado tunaona tuna mapungufu madogo, lakini ambayo hayataweza kuzuia mkutano wetu kufanyika. Tunaendelea kukumbusha akaunti yetu, unacho awe mwandishi, awe jirani, mwanasiasa, mpenzi yoyote wa mageuzi, awe mama, rais wa nchi yetu, yeye amekuwa ni mwanademokrasia mkubwa, mchapakazi, naye tunamgusa kwa hili. Akaunti yetu ni 20 51 00 98 16 5. Akaunti yetu ni 20 51 00 98 16 5. Tunamuomba yoyote Mtanzania yoyote atakayeguswa na hii safari ya kujaza nafasi ya mwenyekiti, tunamuomba chochote, uwe na 500 tunaipokea, tuwekee kwenye hiyo akaunti tuweze kukamilisha masuala yetu ya mkutano mkuu. Napenda kuwashukuru sana Watanzania, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao tunawakaribisha. Karibuni sana.